Vipi kocha? Poleni kwa kushenyentwa bwana. Maana naona leo Yanga wamehakikisha wamechukua pointi 3 kutoka kwenu. Tatizo lilikuwa nini? Tatizo lilikuwepo kubwa sana. Ukiangalia kabla ya game vijana wangu niliwaambia kabisa leo lazima tuchukue pointi 3 kwa sababu Yanga saizi ni kibonde. Timu yoyote anayocheza nayo Yanga anashenyentwa. Sasa sijajua vijana walikubali kishingo upande au ndio mgomo wa chini chini, kwa sababu vijana wa saizi wana viburi kweli. Unawaambia kachezeni hivi, wakifika uwanjani wanaanza kuupiga mwingi, na ndio maana tumefungwa. Pole sana kocha, ina maana tatizo lilikuwa kwa vijana, ndio maana hadi wamefungwa. Ni kweli tatizo lilikuwa kwa vijana, ndio maana tumefungwa, kwa sababu ukiangalia mimi sina makosa. Vijana niliwaambia wakacheze mpira tufunge tutoke na pointi 3. Wao walipuuzia maneno ya mwalimu, walipuuzia. Acha washenyentwe, na hata wakishuka daraja mimi sihusiki. Mimi ni kocha, nitahamia timu nyingine. Sasa kama vijana wana viburi, mimi nifanye nini sasa? Hata kama ungekuwa ni wewe unawaambia nendeni mkalinde, vijana wana hasira, wao wanaenda kuharibu. Kiukweli walaumiwe wachezaji, sio mimi. Sio mimi kocha. Hapa kwanza nina hasira, nataka nikawatie bakora. Pole sana kocha.